Na ukarabati wa majengo ya shule ya msingi ya Salabani, kaunti ya Baringo, ambayo iliharibiwa na mafuriko umeanza. Ukarabati huo unaofadhiliwa na shirika la msaada kwa watoto Child Fund utagharimu kima cha shilingi milioni 31. Shughuli hiyo inajumuisha ujenzi wa madarasa 8 ya shule ya msingi na darasa moja la shule ya chekechea. Jiwe la msingi kuzindua ujenzi huo liliwekwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye alisifu shirika la Child Fund kwa juhudi za kusaidia elimu ya watoto nchini.
Child Fund, through the support of a generous donor, is going to spend 30 million Kenya shillings. And we hope by December, is it by March or February, this school will be ready.
We all focus on child protection and rescuing that child and enabling that child, giving them opportunities, empowering them through education to create the future of this country.
First of all, I want to appreciate Child Fund. What I want to charge them with is to ensure that 30 million is a lot of money. But I listened to what he's going to do, and I think he can do more.
Na mtazamaji, huku uchunguzi ukiendelea kuhusiana na uharibifu wa mali katika hoteli ya Pride Inn iliyopo barabara ya Rhapta hapa jijini Nairobi.